Wetu walioshikamana kupigania uhuru wa Zanzibar mpaka tukapata mapinduzi. Sasa kwa heshima hiyo ndo Mzee Karume akasema hapa kuanzia leo, maana mwanzo pakiitwa uwanja wa jina la mzungu. Nani si mnakumbuka wewe? Nyewe vijana mjue pakiitwa Coopers hapa. Ndio wakati sasa hivi washakuwa watu wazima, walikuwa wanaokota mpira gofu hapa. Ile klabu iko hapo hiyo hapo. Ile ilikuwa ni golf club ikiitwa. Mapinduzi mimi nimecheza golf hapa. Na katika mchezo wa golf tukawani ilikuwa na shimo la kwanza lilikuwa hapo. Ndio. Kwa hivyo uwanja huu una historia yake tangu Wizara ya Biashara na waandaaji wa tamasha hili toka limeanza nafanywa hapa, si ndio? Kwa sababu pana historia. Lakini hata mkihamia pazuri zaidi pia patakuwa na historia. Na kweli simeona. Nashukuru nilipofika umenitembeza tembeza, nimeona baadhi ya mambo hivi. Limefana kweli. Maana mimi na tabia kwamba bwana hii ajuari kidogo, lakini hapa hakuna ajuari, alhamdulillah. Hongereni. Kwa hivyo naelekeza shukrani zangu za dhati kwenu pia kwa kunialika. Mmenitembelea tamasha na pia mmenipa fursa ya kuwa mgeni rasmi. Kwangu mie hii fursa sana sana sana, maana nimekaa kama najua meli za zamani zilikuwa na derrick lile, hilo lilikuwa linachukua mizigo mizito tu. Sasa nashukuru mmenipa fursa kama hii kuja kutembelea maonyesho haya mwaka 2019 kiwanja hiki cha Maisara. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana mlioko hapa, nimearifiwa kwamba kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu 2023 ni ushirikishwaji wa jinsia kwa maendeleo ya biashara. Sasa hii ni kauli mbiu nzito sana ambayo inaendana na kauli za viongozi wetu wakuu kuanzia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na pia Mheshimiwa na mwingine akiwa makamu mwenyekiti wa CCM. Sasa kauli mbiu hii pia imeweka wazi juu ya hatua kwa hatua za kufikia sasa asilimia 50-50 kwenye masuala ya jinsia. Na mimi mfahamu ndio, kwa sababu ukitizama katika population yetu, wingi wa wananchi tuko 50-50 kidogo, na tukisema tuseme ukweli sasa, nafikiri wanawake wanatuzidi kidogo, lakini hii isiwe sababu ya kudai 50 plus. Basi hapo hapo bwana 50-50 si inatosha? Inatosha nzuri kweli, maana kumbukeni tulipoanzia tulianzia 100 0 pale haikuwa hali nzuri sana, lakini si ndio wakati wenyewe. Sasa hivi tunakaribia, tunaelekea 50-50, na hilo mimi naliunga mkono na mama wewe. Sasa wenyewe mnasemaje? Mbona mnamshangilia au mnataka turudi 0 kwa 100? Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Haya, sasa hili halimo katika hotuba ila kwangu mwenyewe mimi na tabia moja, nikifurahi huzungumza furaha yangu. Leo nataka niwakumbushe vijana, Maana nyinyi ndio taifa la baadaye. Kutazama World Cup, lakini kule tena nikaona mbali mno, nikasema basi 74 nikaikamia. Sasa nimekwenda Germany 1974. Nakumbuka kitule babako alikuwa mkurugenzi ofisini, ulikuwa ushazaliwa baba? Yeah, nifanya kazi naye, ni katibu mkuu wa KM pale Wizara ya Mipango. Baba yake Riziki alikuwa mkurugenzi pale. Waziri wetu alikuwa marehemu Rashid Abdallah. Sasa waziri sasa nakumbuka nilipokwenda kumwaga nikamwambia bwana, mimi nachukua likizo. Na unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda London, kwa hapo kwenda Ujerumani. Unafanya nini kote huko? Naambia nakwenda kusoma World Cup. Akaniambia nini? Unakwenda huko kupata mpira? Nikamwambia hapa siwezi kuona. Kabisa. Nimeupata. Lakini leo naupata, leo naangalia hapa hapa ndio yote teknolojia inasema. Maendeleo. Kwa hivyo mnafanya vizuri zaidi. Hongereni, tumieni teknoloji, fanyeni vizuri zaidi.